Unafikiri huu msimu wa NBC ambayo unaenda kutamatika, maana imebaki mechi kama bonanza tu, ulikuwa msimu wa aina gani?
Msimu wa Kiswahili Swahili ambao hueleweki. Sijawahi kuona mpira kama huu, mara huyu kagoma, huyu kaachia, huyu kagoma, huyu kaachia. Ni utoto mwingi.
Sasa huu utoto unafikiri soka letu linakuwa au ndo linazidi kudidimia?
Bongo soka liwezi kukua kwa sababu watu wote wapo kwa ajili ya Simba na Yanga, wapo kwa ajili ya mpira wa Tanzania. Na wanaamini Simba na Yanga ndo mpira wa Tanzania.
Unafikiri wapi tumeferi sasa?
Kwa sababu tunachukua viongozi ambao sio watu wa mpira, ila ni mashabiki wa mpira.
Yeah?
Tunachukua viongozi ambao sio watu wa mpira, ila ni mashabiki wa mpira.
Kama yupi sasa unataka kusema?
Huwezi kumtaja mtu jina, ila ushaelewa nikisema mashabiki na mtu wa mpira ni watu wawili tofauti. Yeah.
So tumeona kuna mechi ambayo itachezwa ya tarehe 25, ni kama mechi ya bonanza hivi. Ilipaswa kuchezwa tarehe 8 ikageuka tarehe 25 Juni, ikaja tarehe 15 Juni, sasa hivi tunazungumzia tarehe 25 Juni. Ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Hii mechi ndio imeleta saga zima la ligi kuu kupoteza mvuto.
Ndio maana nikakwambiaje tunaongozwa na mashabiki wa mpira sio watu wa mpira. Maana yake hilo ni jibu tosha, utajua tu kwamba hapa kinachoendelea kitu gani. Mkopo na watu wa mpira maana yake na misimamo. This is this is this. Lakini ukiona mashabiki wa mpira wanaangalia nani, kule kaumia mchezaji fulani na fulani, tupeleke mbele ili wapone wote wawe kamili. Ndio maana kwamba tunaendeshwa nani? Mashabiki wa mpira sio watu wa mpira.
Unataka kusema kwamba mpira tumeingiza kwenye hisia zaidi?
Ni maana kwamba mashabiki wa mpira sio watu wa mpira. Ina maana hata enzi za hizo kufuatilia mpira, waliojua mpira wengi hawakunufaika na mpira, ila wasiojua mpira ndio wananufaika na mpira.